Guys, Raila ameongea about the Sabasaba na amesema kuwa yeye atapatana ama yeye atakuweko kesho pale Kamukunji. Amesema kuwa that is the meeting point cause pale Kamukunji ndio Sabasaba ya kwanza ilifanyika, and amesema kuwa that time mambo hayakuwa mazuri, watu wengi sana waliuliwa, wengine walijeruhiwa, wengine wakafungwa cause ilikuwa fight, yani ilikuwa war about the Kenya politics groups. So guys, kesho inasemekana kuwa kuna maandamano yenye haijawahi onekana hapa Kenya. And guys, I fear the way people are very very frank about venye kutakuwa kesho. Unasikia watu wengine wakisema like, yani wanajua na wako na uhakika kuwa ati ile damu yenye itamwagika kesho hii Kenya ni mingi sana. And guys, mimi unajua sometimes huwa nahurumia hawa vijana wadogo, let me say maGen Z, okay? For sure they are fighting for our country, but just think, wewe umetoka pale nyumbani umeenda to fight for the country, mzazi wako ako pale nyumbani, amejua mtoto wake kweli ametoka, okay? Na najua tu huwezi mwambia umeenda maandamano, unatoka unaenda kuandamana, mzazi anapigiwa simu anaambiwa ati umeshutiwa town. Like guys, this guy mwenye alishutiwa na polisi pale tao, niliona mama yake akilia, like wale family members wa karibu, and I was like, yo, heri this guy hata angekaa nyumbani that day, yani hata tu kama ni maji ya kunywa, ache tu kwenda kutafuta, cause guys, why do you want to go to town, okay? Ukijua kuwa unaenda kurisk maisha yako, okay, you are going to fight for the country. Always remember about those people who are behind you. Wewe ukikufa huwezi kuwa na shida, like ukikufa life yako, maisha yako, kila kitu ina stop there, okay? Hutawahi kumbuka about your mother, about your father, I don't think hutawahi kumbuka, but watu wenye umeacha, huyo mama yako, mwenye unajua tu anakupenda sana, imagine ile uchungu yenye in case uende uliwe town, ile uchungu yenye utamwacha nayo, ha? Hata wai heal, okay? Ile kidonda ataishi nayo milele. Guys, let me tell you, unaona kidonda ya kukufiwa, hiyo ni kidonda yenye huwa unaishi nayo milele. Okay, sometimes tunasemanga tumeheal, but sometimes let me tell you, kama ni mtoto wako, kama ni mama, kama ni baba, mtu wako wa karibu, bwanako, ile kidonda huwa haiponi. Like utakuwa tu unakaa and one day unakaa chini and unakuwa very very emotional ukikumbuka mambo zingine. So wewe mwenye unaenda kuprotest tao, okay, kitu ya kwanza si vibaya, it's very very good kwenda maandamano, okay? Hata kama ningekuwa Nairobi pia mi ningeenda, but kuna kitu moja guys, mimi nataka kusema, Gen Z, mkienda kuandamana, tafadhali acha kupiga polisi na mawe. Mm? Cause hata kama ni wewe polisi, wewe ndio polisi, uone mtu anakupiga na mawe, unaweza fanya nini? Si utamshoot? Ukiwa na hiyo gun utamshoot, okay? Aya, kitu ya pili ni kwenda kuchukua vitu za watu. Unaenda pale town, unaenda kuibia watu wengine vitu zao. Okay, watu wakome hiyo tabia, cause let me tell you guys, yani hiyo ni tabia yenye imeoza. Unaenda kuchukua kitu yenye haiwezi hata ikakusaidia. Guys, niliona msichana mwenye aliingia kwa butchery akatoka na nyama, na saa hizo ako maandamano. Imagine wewe ni msichana, nyama sasa utakula siku ngapi? Ile nyama hata kama unaweza kula sana, huwezi kula kilo 1 ukiwa peke yako, na utakula leo maybe hata ule msichana mwenye alikuwa amebeba hata ana fridge, tuseme ati maybe ataenda akatakate ile nyama aweke kwa freezer akuwe anakula kidogo. Ni upate tu amekula siku moja, siku ya pili ndio hiyo nyama imeanza kunuka, siku ya tatu hata haezi kula ile nyama. Guys, it's very very sad. Like the way Kenyans we are behaving, for sure si vizuri hata kidogo, cause pia naona watu like mtu amebebewa mzigo, maybe gari imeanguka, instead kwanza watu waende tu kuokoa wale watu wenye wameathirika ama kurinda vitu za huyo mtu, watu wanaenda kuiba, like yani kabisa kabisa. Na tena hata vitu zenye wanaenda ni vitu zenye yani utakula tu na unini, mm? Just think if that was your sister, if that was your brother, huh? Gari yake ianguke, ama kama ni wewe umebeba vitu, gari ianguke, mm? Alafu watu wengine wakuja with that pain, na maybe umechukua loan ukanunua zile vitu ndio utengeneze life, na watu nao wanakuja wanakuibia kila kitu. Instead wakuokoe na waprotect vitu zako, wao ndio wanakimbilia kuchukua. So Gen Z, tafadhali achaneni na watu, achaneni na maduka za watu, mm? Okay guys, nasikia watu wakisema ati ni goons. Okay, goons wako, lakini kuna Wakenya pia tu wanasikianga maandamano wanakimbia ndio waende wakaibia watu. So guys, it's very very good to be careful about tomorrow. Okay, mimi nilikuwa nimesema mtoto wangu ataenda shule, but saa hizi I feel like niko na kauoga, like guys, you know me, I'm in Mombasa, so niko tu na kauoga fulani hapo kana yani kana na feel tu like staki aende, acha tu akae nyumbani, cause I know pia like hawata concentrate sana pale shuleni, so instead ya aende tena arudi nyumbani, I think it's good akae tu nyumbani tu apumzike. Guys, sometimes it's good to protect, cause yani usipo protect we ndio tu mwenyewe utakuja kulia. So watu wenye wanaenda maandamano kesho, take care because of your loved one, not because of you. Take care because of your loved ones, okay? Na pia like wale watu wenye wanaendaga kuchukua tear gas, yani tear gas imerushwa na wewe unakimbia kuichukua ati ndio urushie wale polisi. My friend, ile tear gas utaenda kuchukua, mimi niliona last time, niliona guy mwenye alienda kuchukua hiyo nini ikalipukia kwa mkono wake akakatakatwa, and he's not the only one guys. Mnakumbuka, I think it was early January ama last year, kuna time kulikwanga na maandamano, alafu polisi sijui alifanya nini, hiyo tear gas ikalipuka kwa mkono yake. Let me tell you guys, we mpaka wa leo, Mpaka wa leo huyo that police alikatwa mkono, niliona akifixiwa mkono ingine ya plastic. So it's very very good to take care of yourself because of your loved one, not because of you, because unajua wewe ukikufa ni hivyo, mm? But just know about maybe your mother, your brother, your sisters, your husband, wale watu wanakuhitaji. So guys, mimi sitaongea mambo mengi sana. Have a nice time. Nawapenda sana sana, and see you in the next video. Bye bye, much love and take care. Bye bye. Mwah.